محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل.
Salmân Al-Farisi radhiyallahu anhu huwa alikuwa mmajusi, yani babake alikuwa ni mmajusi, akawa amemfungia ndani ya chumba hataki atoke. Kisha siku hiyo akapata nafasi akatoka, akaona manasara kanisani, akapenda dini yao, akafuata, akakimbia kwa babake, akafuata manasara, akawa mfanyikazi wa kasisi. Lakini ukasisi wa kwanza alikuwa mwizi mwizi, yani sadaka za watu yafanya mambo yake, na wako watu wao yani wafahamika ndio mambo yao, yani watajirika kwa sadaka za watu. Na wengine hata maimamu waitisha sadaka, kumbe sadaka nzake yeye. Akawa ni mfanyikazi wa yule kasisi, lakini akawa ni mwovu, hakumpenda. Alipofariki akamsema kwamba huu ni mwovu, alikuwa akikusanya mali zenu. Almuhim, akaenda akalekezwa kwa kasisi mwingine, akaenda akawa kasisi wa pili, akawa kasisi wa tatu, akawa kazi yake kuzunguka makanisa, ni mfanyikazi wale maaskofu. Mpaka mwisho akaja akanuliwa na Mayahudi. Alipokuwa yuaenda kwa kasisi wa mwisho, njiani alipofika, yule kasisi alipokuwa yuataka kufariki, akamweleza kwamba kuna, siwezi kulekeza kwengine, lakini kuna mtume atatumilizwa aitwa Muhammad. Akampatia alama zake. Miongoni mwa alama aliyompatia ni hii khatamu an-nubuwa. Kwa hiyo akanuliwa na Mayahudi radhiallahu anhu, akaenda Madina. Mayahudi wakamfanyia khiana, manake alipokuwa yuko njiani wataka kuja kwa mtume, Mayahudi wakamnunua wakamfanyia khiana. Kama walivyo Mayahudi ni watu wa khiana. Hakuna siku Myahudi atakuwa mkweli. Siku zote Myahudi ni muongo. Hata akikwambia saini alfajiri usiamini, kwa uongo waliokuwa nao. Wakamnunua Salmân Al-Farisi, wakamfanya ni mfanyikazi wa shamba. Kisha ndio aliposikia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatumilizwa, akaenda kutaka kujua kwamba ni mtume kweli, kwa sababu aliambiwa na wale maaskofu wake alama yake ni kadha na kadha na kadha. Sasa akaenda kwenda kuhakikisha. Hadithi yasema jaa Salmân Al-Farisi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hina qadima al-Madina bimaida, akamletea meza ya chakula, na alimletea sahani na chakula, yani alaiha rutab, kulikuwa na nini? Tende. Rutab ni zile kabla ya kufika tende, kabla haijakuwa tende ni rutab, yani utaiona yelo huku chini imeiva kama imegawanyika hivi, ile ndio rutab. Kabla hapo ni busar, ina maratib tende, kisha ndio ikiiva kabisa ndio itwa tamar. Kwa akamletea rutab, fawadaaha baina yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akamwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Salman, ma hadha, hii nini? Sio kwamba hajui rutab, yani hili swali kwamba hii nini, kwamba umeniwekea kwa nini, yani wanipa ni nini? Ni zawadi ama ni amana umepewa ilete, ama sadaka, hii nini? Faqal Salman akamwambia, sadaqatun alayka wa ala ashabik, hii ni sadaka kwako na kwa masahaba wako. Faqala irfa'ha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia iondoe. Fa inna la na'kulu sadaqa, sisi hatuli sadaqa. Yani mtume na kizazi cha mtume hawali sadaqa, yani wengine wala, lakini wewe kama wajijua una nasaba ya mtume, wewe usile sadaqa, waache wengine wale sadaqa, wewe hufai kula sadaqa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alama unabii wake ni kwamba wao hawali nini? Sadaqa. Na hizi alizipata katika zile alama alielezwa na wale jamaa zake katika kwamba huyu katika alama zake ni kwamba hali sadaqa. Alipomwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, irfa'aha, iinue, kwamba sisi hatuli sadaqa, akajua hii moja sasa.
Shapata ya kwanza. Fajaa alghad bimithli, siku ya pili Salmân Al-Farisi akaleta tena zile zile rutab akamletea. Fawada'ahu baina yaday Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala ma hadha ya Salman, akaeka tena, Mtume akamuuliza tena hii ni nini? Faqal, akamwambia hadiyatun lak, sasa hii ya leo ni zawadi, nakuletea zawadi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia masahaba wake ubsutu, yani kuleni, kunjweni mikono yenu mule. Akajua hii wala hadia, lakini hawali sadaqa. Kwa hiyo kitu chaweza kuwa kimoja, lakini ile nia yako ndio ikabadilisha ile kitu. Inaweza kuwa mtende zile zile, ukamwambia mtu shika hii ni sadaqa, kama sadaqa kula mwenyewe, lakini shika hii ni hadia, kile kile ni hadia, hiyo kichukua. Kwa hiyo ni nia ya mtu. Thumma nadhara ila al-khatam ala dhahri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kisha Salmân Al-Farisi akawa yuangalia ile khatam ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akazunguka kwa Mtume kuichungulia, akaiona. Faamana bihi, akaamini kwamba huu ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana lilyahud, na Salman alikuwa ni mtumwa wa Mayahudi kama tulivyotangulia. Fashtarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bikadha wa kadha dirhama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamnunua Salman. Alienda kwa Mayahudi waandikishiane kwamba awapandie mitende. Salmân Al-Farisi apande mitende, ikikuwa iwe ndio kwamba wamemwacha, ndio kujilipia kwake. Na imekuja kwenye baadhi ya riwayat alikuwa apande mitende 200 mpaka 300. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba wamsaidie. Mayahudi walimwambia sawa, tutakuacha ukipanda mitende 300 mpaka ikawa mikubwa, kisha uende zako. Si mchezo, mitende 300. Salman akaanza kupanda, Mtume akaambia masahaba wamsaidie. Hawa akawa, yani kumsaidia sio kusaidia kupanda, kumpatia zile fasail, ile zaitwaje, miche, wampatia ile miche, huyu ampa 10, huyu ampatia 5. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kaiwapanda kwa mkono wake sallallahu alaihi wasallam. Mwambie nyinyi leteni hiyo miche, Mtume kaiwapanda kwa mkono wake sallallahu alaihi wasallam. Fagharasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nakhla, Mtume akaipanda ile mitende kwa mkono wake, illa nakhlatan wahida, isipokuwa mtende mmoja tu, gharasaha Umar. Umar ibn Khattab naye akapanda. Kwenye riwaya nyingine imekuja kwamba Salman alipanda, inawezekana walisaidiana kwenye kupanda mtende mmoja, mengine iliyobakia yote ilipandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahamalat an-nakhlu min amiha, mitende mwaka ule ule ikakuwa ikatoa tende nyingi sana, kwa baraka ya mkono wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam tahmil nakhla, isipokuwa ule mtende mmoja tu ukakuwa kama kawaida. Hii imekuwa kwa sharifu, yani sharaf ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, ma sha'nu hadhihi an-nakhla, huu mtende una nini, mbona haujakuwa kama mengine? Faqala Umar, Umar akaambia, ya Rasulullah, ana gharastuha, mimi ndo niliupanda huu. Fanazaaha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaung'oa. Thumma au fagharasaha, kisha akaufanya nini? Akaupanda tena. Fahamalat min amiha, mwaka ule ule ukakua ukatoa tende tena sallallahu alayhi wasallam. Na hii kuonesha yani muujiza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtende kutoa matende mwaka huo huo wakati alipoupanda yeye sallallahu alayhi wasallam biyadihi asharifa sallallahu alayhi wasallam.
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.